Gilly Bonny Online TV.
Nashukuru sana, nimejuana kwa karibu na marehemu Lawrence Mafuru tangu mwaka 2020. Nilikuwa namfahamu kabla, lakini kwa ukaribu kabisa mwaka 2020 nilipoteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais nikishughulikia uwekezaji, yeye akiwa Bankable ambao ni taasisi yake na wenzake. Kwa hiyo nilikutana nao, waliniomba niwatembelee, nikawatembelea ofisini kwao, tukazungumza mambo mengi kuhusu uwekezaji, hususan namna ya kuboresha uwekezaji. Kwa hivyo kuanzia kipindi kile kwa kweli nikawa naye karibu sana. Lakini mwaka jana tarehe 5 Julai 2023 mimi na yeye tuliteuliwa pamoja. Mimi nilikuwa nimeteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, na Mheshimiwa Rais akiwa ameunda tume ya mipango alimteua kwa katibu mtendaji. Tume ambayo kimsingi ndio kiungo kikubwa katika swala la mipango ya nchi hii. Kwa hiyo tangu kipindi kile nimefanya naye kazi kwa karibu sana. Kwa kweli alikuwa ni kusema tu ni mchapakazi ni kudogosha, lakini tuseme ni mchapakazi, lakini muhimu sana ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa. Lakini kikubwa kwa upande wa serikali ni kwamba alikuwa ni mtaalamu ambaye alibobea sana katika nyanja pana, na ningeweza kusema utofauti wake mkubwa sana sana ni ukweli kwamba alikuwa, ningeweza kumuita kwa Kiingereza, he was my intellectual friend, kwamba ni mtu ambaye mngejadiliana jambo bila kujali nafasi. Ndiyo yupo chini yangu, lakini tungejadiliana katika kiwango ambacho kile cha kitaaluma, kwa sababu tume ya mipango ni kisiwa cha fikra cha nchi. Kwa hivyo hamwezi kuhusiana kimadaraka tu kwamba mimi ni mkubwa wewe ni mdogo. Kwa hivyo ni mara nyingi tunajadiliana jambo katika ngazi ya juu sana ya kitaalamu, na hapo ndipo unaweza kumfaidi Mafuru, na kwa kweli alinisaidia sana, na kwa sababu hiyo akawa mimi kweli nilikuwa bosi wake, lakini muhimu sana akawa rafiki yangu, akawa ndugu yangu. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa ukaribu kuliko ile ya kawaida kwamba ni waziri na mtendaji wake. Na tangu ameanza kuugua nilisafiri naye mimi wakati huo tunaelekea China kwenye mkutano wa FOCAC. Tulisafiri naye ndege moja tarehe 31, tukaachana Dubai, yeye akienda hospitali India na mimi nikielekea China. Na kwa kweli hatua kwa hatua matibabu yalikuwa yanaendelea, tunawasiliana kwa karibu, na kusema kweli wiki mbili ambazo zimepita alikuwa amepata nguvu sana, na akawa anafanya kazi kwa njia ya mtandao, anapiga simu, tunakaa naye kwenye hivi vikao vya Zoom tunashirikiana naye. Kwa hivyo hali ilibadilika tu wiki moja iliyopita, ikabadilika ndo mpaka tunapokea jana. Kwa hiyo nimepokea, ilikuwa ni vigumu sana kwanza kuamini. Mimi nilipata taarifa hizi mapema, lakini ikawa kama vile naota. Kwa hiyo imenichukua muda mwingi sana kuja kukubali kwamba kweli Mafuru amefariki, lakini sisi kama Wakristo tumefundishwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ndugu yetu ametangulia katika umri huo mdogo, lakini amelitumikia taifa hili na alama yake kwa kweli haiwezi kufutika. Tunamshukuru Mungu kwa familia yake, ameweza kujenga familia, anayo familia nzuri. Tunaombea sana Mungu aweze kuwatunza, lakini tumpe pole sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kiongozi ambaye ameondoka alikuwa ni kiungo kikubwa sana kwenye mipango, na ameondoka katikati ya shughuli kubwa ya nchi ya kuandika dira mpya, na yeye kwa kweli ndio alikuwa anaisimamia kwa upande wa sekretariat. Funzo kubwa sana ambalo tunalipata kwa Mafuru kwa kweli ni nidhamu, sio tu ya kazi, nidhamu ya utaalamu, meritocratic discipline. Kwa sababu watumishi wengi wana nidhamu ile ya kawaida kabisa ya kuheshimu taratibu, kanuni. Lakini kikubwa sana kwa Mafuru ni mtu ambaye alikuwa na nidhamu ya kitaaluma. Hawezi kukushauri jambo bila kuzingatia sayansi inasema nini na uzoefu. Kwa hivyo ukipata ushauri wake ni wa uhakika, kwa sababu anakuwa amesoma, amefanya uchambuzi, amehusisha dunia na kwenda wapi. Hapo ndipo ungeweza kumfaidi Mafuru. Kwa hiyo niseme kwa watumishi wa umma, jambo kubwa ambalo tunaweza kujifunza kwa Kwa Mafuru, watumishi wa umma wanaobaki hapa katika utumishi wa umma wa serikali ya Tanzania, kujenga nidhamu ya utaaluma na utaalamu katika utendaji wao. Hii nidhamu ya kawaida wanayo, lakini kikubwa nidhamu ya utaaluma na utaalamu. Na ukiwa na nidhamu ya utaaluma na utaalamu utakuwa na heshima, sio woga. Mafuru hakuwa mwoga kwa viongozi wake, alikuwa na heshima. Kwa hivyo angeweza kukushauri jambo hata kama ulipendi, lakini maadamu anajua taaluma ndio inavyoelekeza, atakushauri bila woga. Nadhani hili ni jambo kubwa sana kwa Mafuru, na ilikuwa ni jambo kubwa kwa tume, kwa sababu kwa tume unahitaji mtu wa namna hiyo. Na ndio maana kwa kweli sisi ambao tunafanya kazi, it was a shock. We are still very much shocked kwamba ile jambo, lakini tumshukuru Mungu kwamba atatusaidia kuvuka salama. Tulikuwa tupo katikati ya kuandika dira. Kwa hivyo mazungumzo tulikuwa nao ilikuwa ni kwamba kila mtu alikuwa anatoa mchango wake kwenye rasimu. Kwa hiyo tumekaa kwenye kikao, yeye tumemuunganisha kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo amesoma document na yeye anatoa input zake. Si document mnayo pale kwamba page hii unasemaje kuhusu page hii. Kwa hivyo anaweka input zake, na tulikuwa na mjadala mkali sana kwenye moja ya nguzo za dira kama tutakavyoonyesha baadaye. Kwa hivyo naye alikuwa anatoa mchango wake pale. Kwa hiyo kweli alishiriki, yupo kitandani kule India, ameshiriki kabisa kutoa maoni yake kuhusu maudhui ya dira ambayo inapendekezwa. Kwa hivyo anaondoka kwa kweli mchango wake ukiwa ni dhahiri kabisa, na dira ambayo tutaitoa rasimu, sauti yake na kalamu yake imo mle ndani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.